Yeah, hongera sana bwana, by the way, kwa kuwa balozi mpya wa Infinix. Picha kali nimeona kwenye uzinduzi ulipendeza na vitu kama hivyo. Kupata mchongo kama huu kwa brand hii ambayo inafanya vizuri sana hapa Tanzania, kwako ina maana gani?
Ina maana kubwa sana na ina maana kwangu kwanza katika upande wa kusema nazidi kukua, alafu isitoshe ni kwamba wameweza kuona kabisa kwamba brand yangu imeweza kubeba product yao na ndio maana wameweza kuniamini. Pia nashukuru mashabiki zangu media zote na watu wote ambao wanaendelea kunisupport Lulu Diva.
Okay. Imekuwa ni surprise kwako kufuatwa wewe kwa sababu wasanii ni wengi wanafanya vizuri lakini wamekuchagua wewe. Ilikuwa ni surprise ama ni kitu ambacho ulikuwa unategemea tu kwamba ipo siku nimefanya kazi kwa bidii na itafika?
Mimi nilikuwa nawaza natamani kufanya kitu kikubwa na kampuni kubwa, lakini kwangu walivyonifuata ilikuwa surprise kwa kweli, kwa sababu yani walivyonifuata na kuniambia nilikuwa shocked kidogo, kwa sababu okay, wanataka kufanya kazi na ni watu ambao wameparticipate vizuri, vitu vingi vizuri vinakuja ambavyo wamenifanyia wao na ni kwa mapenzi yao na kwa sababu pia wameona malezi yangu. Kwa hiyo imenifanya nione kwamba okay, kumbe kazi ninayoifanya siifanya bure. Kuna watu wanaona ninachokifanya na kuna watu wanapenda ninachokifanya na kuna wengine wanakiamini sana. Kwa hiyo imekuwa ni nani kwangu sana, imenijenga na nashukuru sana. Lakini pia sikuona shida kwa sababu pia ilikuwa ni brand ambayo aliyoleta, product aliyoleta ilikuwa ni nzuri sana na ni kitu ambacho nimekipenda na nikaona inanifit. Mimi ni msichana ambaye napenda sana mapicha picha, napenda sana kupiga picha, kujisnap. Kwa hiyo nikaona okay, wamechagua mtu sahihi na ni kitu ambacho nakipenda, na nilivyotumia product yao nilitamani hata yani kesho waanze kusema kwamba nafanya nao kazi yao.
Okay. Sasa tukupe fursa, wape promo kidogo simu yenyewe Infinix. Kitu gani ambacho ni cha kuvutia sana katika simu hii mpya?
Infinix ina vitu vingi kwa kweli. Kwanza kabisa, the way ilivyo, so the brand yake, package yake ilivyokaa inakuja ni nzuri, na ilivyokaa imekaa ni katika staili ya kisasa, kwa sababu sasa tunaona watu wengi wanadharau baadhi ya simu wakisema wherever, I don't know, something like wherever, unatumia kitu fulani wherever, unajua. Kwa kitu kama hiyo, ukitumia Infinix ni simu ambayo unaipata kwa 380,000.
Yeah.
Ni very reasonable, yani unaweza kuipata kwa bei ya kawaida, bei ya chini kabisa, lakini ni simu nzuri na ikawa na thamani na ukapewa thamani sawa sawa na yule anayetumia simu ya milioni 2, milioni 3, kutokana na jinsi yenyewe ilivyo. Lakini Infinix inakaa sana na chaji.
Okay.
Yes, alafu betri yake inakaa sana na chaji, na pia inakuwa ni ROM 32 GB.
Okay.
Na pia na iPod unapata, lakini pia una picha yake haihitaji wewe kwenye simu udownload filters. Filters tumezoea mpaka uende kwenye application fulani ndio unapata filters. Kwenye kile filters wanaopenda kujisnap, wanaopenda kujiedit, vitu kama hivyo. Lakini filters hiyo yani iko automatically kwenye kamera na ina kamera tatu, kwamba mtu hata akiwa mbali unampata vizuri.
Oh.
Kwa hiyo ni simu ambayo ni nzuri sana, I swear.
Basi hongera sana, na mimi nitajitahidi nipate ya kwangu kwa sababu nayo moja nadhani ni muda wa kuupgrade sasa.
Oh yes.
Yeah.
Wajanja wote sasa hivi tumehamia huko.
Au sio?
Yeah.
Basi all the best bana, na kila laheri. Nasubiri video ya Mapopo sasa. Inatoka lini?
Piga mapopo haina muda mrefu.
Okay. Aha. Haya, basi poa poa, nashukuru sana Lulu.
Haya, asante.